Social media leo imechangamka sana na ni swala la kawaida sana tukiona Instagram inakuwa inachukua nafasi kubwa sana kutokana na baadhi ya matukio pengine ambayo yanakuwa yanatokea siku hadi siku. Sasa siku ya jana kulikuwa kuna game ambayo kubwa tu, game ya kitaifa, Taifa Stars wakicheza na Uganda, na mengi yametokea pale. Unafahamu A-list ya superstars wote ilikuwepo pale, lakini viongozi mbalimbali na watu wengine ambao walihudhuria kutazama mchezo wa jana. Sasa katika yote yaliyotokea, unafahamu tena vituko huwa haviishi wanasema, si ndio? Ya, na miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi kina trend social media ni kuhusiana na Hamisa pamoja na Alikiba. Unafahamu wasanii jana walipelekwa pale uwanjani kwa basi maalum kabisa, wasanii wale ambao walikuwa katika ile kampeni ya uhamasishaji. Ya, sasa katika kampeni hiyo Alikiba, Hamisa na wasanii wengine wengi walikuwepo, Wema, Jokate ambaye ni mheshimiwa vile vile alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa katika hiyo kampeni ya uhamasishaji. Sasa kitu ambacho kina trend kuhusiana na Hamisa pamoja na Alikiba ni baada ya Hamisa kurekodi video fupi wakiwa ndani ya basi kuelekea uwanja wa Taifa. Video ambayo walikuwa anajaribu tu kufanya masihara kumtania Alikiba na baadhi ya watu wengine ambao walikuwa ndani ya gari. Utaitazama hapo mwana SNS, baadaye tutakuonesha hiyo video. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mashabiki wameshindwa kumfumbia macho, wamemnyeshea mvua ya matusi Hamisa na kumtaka akae mbali na Alikiba.
Okay, mimi nilitegemea kuona maoni hayo tofauti ya mashabiki baada ya kuona hii video ambayo ilikuwa ina trend sana jana, umeona, lakini pia hata leo kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kama unavyosema Hamisa kurekodi video akiwa na Alikiba, na of course niwapongeze sana wasanii na watu maarufu wote ambao walikuwa kipaumbele sana kusapoti timu yetu siku ya jana. Lakini video ambayo imezua kizaazaa kama anavyosema Chris ni video ambayo inamuonyesha Hamisa na Alikiba, na watu wengi sana imekuwa sasa wanamshambulia Hamisa kwamba amwache Alikiba, na nilitegemea kuona maoni hayo kumhusu Hamisa, yani wala sijashangaa.
Kwa yani watu wameshindwa kabisa kumpumzisha Hamisa Mobetto. Manake naona wamemshambulia na kumkanya kabisa, kaa mbali na Ali, yani tuachie Ali wetu, kaa mbali kabisa.
Na ambacho nakiona ni kwamba kwa sababu ni Ali, umeona kama unavyojua Alikiba na upande wa pili kule ana Diamond, kama vile hakuna ule usawa ambao upo, maelewano yale, lakini pia unafahamu Hamisa alikuwa anatoka na Diamond Platnumz, kwa hiyo watu wanaunganisha matukio. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa naye jana ni Alikiba, kwa hiyo lazima unakuta Alikiba naye ana timu yake, timu kubwa sana, kuna timu Kiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia na ndio maana unakuta watu wengi wanamshambulia Hamisa kwa kitu kama hicho.
Sawa, humu kwenye comments nyingi ambazo watu wamekuwa wakimshambulia wanamwambia kwamba wewe ni nyakunyaku, wewe mtu wa kuiba mabwana za watu. Umeona bwana? Utakumbuka Hamisa siku mbili zimepita, ni wiki hii, mwishoni mwa wiki hii aliweza kusema kwamba ametangazia kwamba yuko single. Yaani siku moja kabla ya mechi akasema kwamba yupo single. Umeona? Sasa watu wameenda mbali zaidi na kumuona kwamba hey, sasa kama upo single unakuja kwa Ali, unataka umnyakue na Alikiba, tunaomba ukae mbali na Alikiba, achana naye kabisa. Kwa mfano huyu anaitwa Genius Fashion underscore store anasema Hamisa, tuachie Kiba wetu maana ukawii kukwapua, ni mume wa mtu huyo. Oho, umeona? Lakini mwingine huyu anasema kwanza kacheka, anaitwa Kills Time akasema ha ha ha, Kiba kaa mbali na huyo mdada. Ametumia neno demo ambalo sio zuri, kwa mimi nitasema tu mdada. Hakawii kukutunguli, umwache shemeji wa taifa.
Yeah, unajua issue ambayo itamhusu Hamisa tu, umeona kama tulivyoongea juzi kati hapa, lazima wanazengo watamshambulia ipasavyo. Sasa unaona na Alikiba yani, kwa hiyo lazima watu watie maneno mengi, na tunafahamu wananchi wa Instagram the ambao wanatumia mtandao huu, umeona, kutoa maoni yao, wanakuwa wanafurahisha sana. Nadhani wengine wanakuwa wanatoa maoni tu basi ili kufurahisha wengine, ila kuna wengine wamechukizwa kumuona Hamisa yuko na Alikiba, sana sana wale timu Kiba.
Kwa mfano huyu hapa, huyu anaitwa LE_Amina_Saleh anasema jamani, Hamisa ni mbaya as F. Ana shobo na wanaume ndio maana amekalia kuachwa. Chefu. Haya, twende. Huyu anaitwa CWTYY_Manka anasema ana shobo sana huyu dada na kisauti chake cha kaoa huyo tena ndoa bado changa. Ina maana kwamba anamwambia Hamisa kwamba Alikiba kaoa na ndoa yake bado changa.
Kwani kuna ubaya gani Hamisa kuchukua video na Alikiba?
Nadhani pengine mashabiki, unajua hapa naweza kusema sasa ni timu zile watu wale mashabiki damu wa Kiba hawezi kukubali kitu kama hichi, ukizingatia kwamba Hamisa tayari ni mtu ambaye wanamchukulia kama yupo upande wa pili, upande wa Diamond ambaye ni ex wake.
Alafu chengine, kama Hamisa ni mbaya, ana mvuto nini, unakuwa na wasiwasi wa nini sasa? Na ni mbaya.
Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mashine Matondo anasema yani Kiba anajiheshimu jamani mpaka raha. Misa anajichekesha mwenzie hata mpango hana. Ha ha ha, aibu.
Ya, ni kweli, unajua Kiba sio mtu fulani, ni mtu fulani ambaye hapendi sana kushow off na vitu kama hivyo, yani mtu fulani ambaye akifanya vitu anafikiria matokeo yake yatakuwaje baadaye. Kwa hiyo pia kama uliangalia vizuri hiyo video utaona kabisa Alikiba alikuwa yani yuko makini na ambacho anakifanya, umeona alikuwa anajielewa.
Kiba ni mtu pengine anasema hana mazoea. Nilikuwa naangalia ile video yake ya mwisho, wimbo wake wa mwisho ambao ndo kauli ya baba imetembea sana. Ushaelewa? Wimbo ambao mwanzoni kabisa ukiangalia anavyoanza ile scene na wakati kwenye video inaonekana Alikiba anaenda kumfuata yule mrembo ndani ambaye ameact kama mpenzi wake kwenye ile video. Ambaye si twende basi, unajua yani hana zile kauli za kilaini, yani anakaza sana, unajua Kwa ni mtu wa hivyo, yani mikazo sana. Sasa sikushangaa kwa jana, unajua Hamisa anajaribu kucheka na nini, kujaribu kuwa close, kupiga story, lakini Kiba ni mtu ambaye hana time, unajua zile.
Kiba bwana waga maisha yake anajua mwenyewe. So mtu fulani kwanza sijui shobo sijui nini, mtu fulani ambaye anaishi maisha yake mwenyewe, yani anaamini ambacho anakifanya. Kwa hiyo ingekuwa pale ni msanii mwingine, umeona, yani tungetegemea kuona vingi zaidi ya vile. Lakini kwa Kiba imekuwa tofauti kidogo. Alafu kama unafahamu ni ana mke sasa hivi, umeona, na mke pia amejifungua juzi kati. Kwa hiyo lazima aangalie ni baba ambaye ana familia na mwanae bado ni mchanga. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba familia yake inakuwa na amani muda wote, asichafue familia.
Sawa, huyu anaitwa Suza Mariam anasema Mobetto, chunga mdomo kumchekea mume wa mtu, maana we una mkosi. Yaani yatazuka mengine akati mengine hayajaisha.
Yaani unajua tumesema kwamba yani sijajua ni lini wanazengo wa Insta watamwacha Hamisa Mobetto. Yaani bado sijajua ni lini, nafikiria yani, lakini bado sijapata jibu sahihi ni lini. Yaani kila ambacho anafanya huyu mrembo yani ni tofauti, yani watu wanapokea tofauti. Kila ambacho anafanya lazima watu wapokee tofauti. Kwa hiyo tutegemee tuone, sijui ni lini watampumzisha kidogo Hamisa wa watu.
Sasa kwa mfano huyu anaitwa Ina underscore wa underscore Wangelo anasema kamekaa kunyakua nyakua mabwana za watu. Tumekastukia afu kaka emoji za kucheka. Huyu Musa Kiwa LY anasema Hamisa kanatamani katongozwe kakubali faster.
Unajua watu wanaunganisha matukio yale ya nyuma. Umeona story ya Hamisa na Taia zile. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi pia kwamba jamani, Hamisa sasa yuko na Alikiba hapo, kuna uwezekano pia akamnyakua Kiba. Kwa hiyo unakuta hao mashabiki wengine labda watu ambao hawampendi Hamisa, timu nyingine zile lazima zinatumia mwanya sasa kumshambulia. Timu Kiba, timu nyingine ambazo zimekubali Hamisa wanatumia mwanya huu kufanyaje? Kumshambulia. Kwa hiyo lazima watu wazungumze ya kwa vitu kama hivyo.
Sawa, tuendelee na huyu mwingine anasema, huyu anaitwa Jacqueline Clever MC anasema we Pugi, huyo ana mke pia umeambiwa anamsubiri Yakobo wako eh? No, anasema kwamba we Pugi, huyo ana mke pia umeambiwa msubiri Yakobo wako anakuja, achana na wanaume za watu. Na we Kiba uwe makini na huyo mwanamke, anaweza toka hapo akasema umempa mimba ya tatu bila mimba ya tatu bila.
Alafu nilichogundua kitu kimoja, yani sasa hivi watu wengi sana wamwamini Hamisa. Yani Hamisa amekuwa ni mwanamke ambaye haaminiki kwa watu wengi sana sana wa Instagram. Umeona? Yani watu hawana imani naye kabisa. Nadhani pia yeye mwenyewe analifahamu hilo. Umeona? Nadhani pia yeye mwenyewe analijua hilo. Sasa ana kazi kubwa sana ya kufanya umma uamini, japokuwa si lazima umuaminishe mtu kwamba yuko hivyo. Yeah.
Sawa, huyu mwingine anasema kwamba na Kiba alivyojikausha maskini. Yaani gari zima ndo kanajichekesha tu. Kiba kauzu wewe. Anawaza akikuchekea akirudi kwake atakavyolazwa sakafuni. Ina maana Kiba anamhofia mkewe akirudi kwake atalazwa sakafuni.
Sijajua kama ni kweli, lakini kwa ambacho amefanya Kiba kwa upande mwingine ni mpongeze. Unajua nilishakwambia kwamba ukiwa katika ndoa, mwisho wa siku angalia ambacho utafanya kitamuumiza mkeo, kwa sababu huyu ni mtandao wa kijamii, yeye pia anaona. Kwa hiyo sometime unapokuwa wewe ni msanii, unapokuwa unaishi labda na jamii yako ya wasanii wenzako, angalia pia na mke wako nyumbani uliomwacha. Ukifanya vitu, je, ataumia au hataumia. So kwa mtu kama Kiba nadhani ni baadhi ya watu ambao mwisho wa siku wanakuwa wanawafikiria watu wao. Nafanya kitu hichi, baadaye kitapostiwa mtandaoni, ataona mke wangu, kwake yeye ana moyo wa nyama, ataichukuliaje? Kwa hiyo ambayo alifanya Kiba, yani kuwa ile unajua zilikuwa ametulia kidogo, umeona hajacheka cheka, afu kizingatia Hamisa pia amekuwa ndivyo na damu ya kunguni. Watu wamchukulia tofauti. Amefanya poa sana Kiba.
Sawa, ngoja nimalizie na comment chache kwa sababu comments nyingi sana za mvua, unajua zile watu wakimkanya Hamisa na nini, kaa mbali na Kiba na vitu vingine. Huyu mwingine anaitwa Judith John Ntani anasema tatizo anachukua wanaume wanaoishi nyumbani kwa baba na mama. Anaambia Hamisa sasa. Huyu Tumbili_14 anasema Alikiba ana mke wake, tunakukumbusha tu shetani asipite.
Anaitwa nani huyo?
Huyu anaitwa Tumbili_14. Sawa, huyu mwingine anaitwa Aliki, anasema huyu anaitwa Zari the Boss Lady. Yeye kutoka so Zari yule ambaye tunamjua team tu.
Timu hiyo. Hiyo timu Zari tayari.
Anasema Alikiba cheki cheki, anajua kanatafuta drama, kamama madrama, aka kezi ka wanaume za watu, kanajichekesha. Sasa hapa kamalizia neno baya, ila mwishoni kamalizia msiu.
Sasa umeona anaitwaje kwanza jina lake?
Zari the Boss Lady.
Sasa yeah, hao ni timu Zari.
Ama team Zari hao.
Kwa hiyo usitegemee timu Zari wote kama tonga mkono hapo. Yeah, umeona? Kwa hiyo lazima upande wa pili nishakwambia ambao una upinzani na Hamisa, umeona watamzingua tu Hamisa. Kwa hiyo yeye mwisho wa siku unajua Hamisa ameshazoea sasa. Umeona? Na alifanya hivi alishajua kabisa hii lazima itasumbua tu mtandaoni. Ana record lakini pia anawaza kabisa lazima hii kesho, umeona, isumbue na itrend. Na tumeona pia inasumbua na itazidi kusumbua siku nzima ya leo.
Na nimeona jana team Misa wanawakejeli team Zari kwamba Hamisa kamfunga Zari 3-0.
Sasa unaona, kwa hiyo yani mwisho wa siku unajua watu nao wanakuwa wanachukua matukio wanaunganisha, wanasema upande fulani. Kwa hiyo ni timu ambazo zinavutana na of course zinafurahisha mtandao wetu wa Insta na kuwa mtamu kila siku.
So huu ni ushubwada ambao tunasema unaendelea huko Instagram kati ya Hamisa na Alikiba.
Waendelee tu.
Watu wameichukulia tofauti hiyo clip. Wewe unatazamaje, mtazamaji wa SNS? Tutakuachia mwishoni hapo itazame and then utaweka maoni yako utuambie wewe umeionaje kwa maneno yanayoongea Hamisa, ingawa baadhi ya maneno unaweza kuyasikia vizuri kutokana na kelele za kwenye basi na nini, lakini at least unaweza kupata kitu ya kile ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata ushubwada huu na mwingine mwingi pamoja na habari zingine zote hapa pa SNS.